Kumbe Mungu kamleta mfano kwenye wao hapo, wana kikundi chao watano, wote wanaiba, lakini huyu mmoja yeye akamatwi, huyu mmoja akamatwi. Ila siku akija kukamatwa kufanywa mfano, nyie wote mnasema da, oya, kumbe wezi sio mzuri. Watano wote mnaacha nyie, ambaye yule noma mnakuwa mnamuona noma. Sasa yule Mungu anakuwa amemchagua ili mradi wengine mshike adabu. Kwa Mungu anapofanya jambo lake, yeye anapopangilia mkakati wake, anaangalia kabisa huu mkakati ni wa Juma. Juma nishamwandikia mchongo wake, ataishi miaka kadhaa. Kwenye miaka kadhaa hii Juma huyu yeye kaandikiwa wizi. Sasa wewe Juma umeandikiwa wizi, inabidi ufe kwa ajili ya kuchomwa moto. Unapojichanganya wewe Juma, wewe hutaki wizi kabisa, upe. Ulishaibaga ibaga kidogo, lakini una imani kabisa wewe wizi hutaki. Wewe umekuwa fundi nguo. Sasa kwenye fundi nguo ni mnatapeli, sio mchezo. Kila unapokimbia unajikuta wewe bwana unaelekea kwenye misala matatizo tu. Matatizo tu. Kumbe Mungu alikuleta uwe wa mfano, uwe mwizi, uibe, uchomwe moto, wengine wajifunze kwamba kumbe wizi sio mzuri, ukiiba unachomwa moto. Umenisoma?
Yeah.
Sasa je, unakubali hiyo? Kama kila mtu Mungu alimpangia njia yake ya kupita ipo, wewe kwa nini ubishane na njia? Wewe kwa nini uandikiwe mwizi? Umenisoma? Unatakiwa uwe fundi cherehani, wewe unabisha. Unataka kuwa bongo flavor, unataka uimbe mziki. Mungu kakuandikia kuwa mchungaji, wewe unabisha, hutaki uchungaji. Oh, mimi nikiwa mchungaji nitasimamaje sijui nini bisho nini mimi mnyamwezi nini, unalamba lips. Wewe unatakiwa uwe mchungaji. Hayo matatu uliojifuta hayo wewe uliojipaka paka matatu wewe. Mungu amekuleta ili uwe mchungaji, una escape mchongo. Dawa yako ipo jikoni, sikilizia milio. Yaani wewe sikilizia milio.
Yaani kila mtu ana hitima yake.
Yaani kila mtu ana hitima yake. Mimi mwenyewe hapa hitima yangu sijui ndio hii au sijui nimescape. Mimi mwenyewe sijielewi.
Sasa
Mimi nimo au simo kwenye mchongo.
ila kila mtu anakiwa na mfano.
Ila kila mtu ana mchongo. Sasa wewe jitafakari hapo ulipokuwa, ndo hapo ulipoandikiwa. Na sasa kujua ulipoandikiwa ndo hapo au sio hapo, hiyo nayo shughuli bablai. Aya, unaweza ukanyama vya mviringo. Yaani hiyo ni shughuli kama kumbadilisha mtu dini, umtoe huku uanze kumlazimisha aje huku.
Noma sana, hiyo noma sana.
Hiyo ni hatari.
Si.
Kwa hiyo wewe ulipoandikiwa bwana, simamia. Sasa ndo ukija kushtukia mchongo utakiwa mchungaji afu na tattoo, ndo unaona kesho mtu mchungaji, oh wachungaji feki, sijui nini, tuliambiwa watakuja manabii wa uongo, sijui nini nini, kisa ana tattoo. Kumbe Mwenyezi Mungu alimleta, ndo hiyo njia aliyompitisha. So trust, alafu ishi kwenye imani, Mungu yuko na wewe. Yaani kitu kikubwa, kaa ukijua kwamba ndani yako ndo kuna Mungu, ndani yako kwenye ukweli, kwenye mapenzi ya kweli ndo kuna Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Hebu acha tuishie hapo bwana. Hebu tuishie hapo. Stories zinakuwa nyingi, maneno ni kibao.